Idadi ya wahudumu wa afya waliofariki kutokana na virusi vya korona wakifikia 10. Wahudumu wa afya hospitali ya rufaa Kajiado waliwasha mshumaa kuwakumbuka waliopoteza maisha wakiwa kazini. Kufikia sasa zaidi ya wahudumu wa afya 700 wameambukizwa ugonjwa wa COVID-19 nchini. Kaunti ya Kajiado ikiwa miongoni mwa kaunti zilizo na idadi ya juu kwa maambukizi ya virusi vya korona. Wahudumu hao wameiomba serikali kuwapa mavazi ya kujikinga dhidi ya maambukizi. Wahudumu wa afya vilevile wanalilia malipo na marupurupu yao.
We decided today to take a moment with the rest of the nurses in the country to remember our colleague, Nurse Marion from Homa Bay County. And that is why we took this moment to come here together as a team and have a moment of silence. And also we have done a prayer and to candlelight to remember the young nurse who left us because of complications caused by COVID.
Wananchi waendelee kuzingatia yale ambayo yamewekewa na serikali, masharti, ili tuendelee kujaribu kupunguza maambukizi mapya. Pia ningeomba wenzangu ambao tunahudumu katika idara hii, si wauguzi tu, lakini wafanyakazi wote wa afya waendelee kuchukua tahadhari na waendelee pia kuhudumia wananchi, wasikuwe na hofu.
Ningependa kuuliza serikali yetu ya Kenya kama wanaweza kutusaidia kupata quality PPEs, tutafurahia sana. Pia ningependa kuuliza kama tunaweza patiwa allowance, risk allowance yenye imepita yenye tunapata kwa wakati huu wa sasa. Pia ningependa kuuliza about the life insurance, wanaweza wakatuangalia upande huo ndio tukaweza kuendelea na kazi yetu vizuri bila matatizo yoyote.
Asante sana Yesu moyoni.